Kwingineko, serikali za kaunti zimetakiwa kugeukia teknolojia ya kisasa kama vile akili unde, yani AI, kama njia ya kudhibiti vifo vya akina mama wajawazito na watoto wachanga nchini. Akizungumza katika uzinduzi wa mradi wa afya ya akina mama na watoto wachanga hapa mjini ama jijini Nairobi, mkurugenzi wa Amref Africa Meshack Ndirangu alisema kuwa uwekezaji katika afya ya akina mama unahitajika ili kuafikia maendeleo endelevu. Mradi huu unalenga kuongoza hatua katika kuweka mikakati ya kisasa katika kumaliza vifo vya akina mama wajawazito na watoto wachanga. Zaidi ya magavana 10 walihudhuria hafla hiyo.
Maternal deaths. The current rate in Kenya is 355 deaths of pregnant women and those who are giving birth per 100,000 live births. And that translates to between 3,000 and 5,000 deaths every year. As a country, identifying and truly investing in a few set of interventions to cover the whole country, to also calling upon every leader at the county level, at the national level, do you know, do you have the data for the area, the population you lead? How many mothers are dying? What is killing them? How many newborns are dying? What is killing them? And what can we do together?
Since devolution, reproductive, maternal, neonatal, child and adolescent health have been top priorities of all county governments. We have always invested in this area to ensure no mother loses their life while giving life, and that all children born live high quality lives and survive through the different age cohorts. This is important not only for health, but also for social and economic growth.
Familia ya marehemu David Chesi.